Mchungaji, tumeshaona mmeshamaliza mechi zenu kwa mwaka 2024. Sio Simba, sio Yanga. Gusa achia, twende kwao na ubaya ubwela. Wote mmemaliza mechi zenu 2024. Simba yuko kileleni akiwa ana pointi 40. Yanga nafasi ya pili akiwa ana nafasi ama alama 39. Huko Azam FC yeye yuko alama 36 na nafasi ya tatu. Unaonaje sasa mnapoelekea kwenye michezo ya kimataifa, Simba dhidi ya CS Sfaxien siku ya Jumapili, huku Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe Benjamin Mkapa? Mchungaji, karibu.
Mechi hizo kwanza zinajulikana, Yanga shaga mashindano. Sio za kuzungumzia tena hilo. Wewe zungumzia mambo ya Simba ambaye ana point 6, ambayo wenzake wote wana point 6 6 6 6. Ndio mechi anza kuzungumzia hiyo. Advantage Simba ambayo anayo, anaenda kucheza bila washabiki wao kwa Tunisia. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anaweza kupata sare au akashinda. Ni mechi ambayo Simba Sports Club kama ilivyo ada, alivyokuwa kawaida, atashinda au atatoa sare. Kwa sababu shida kubwa ya Simba akicheza mechi za Waarabu, sio Simba tu, timu nyingi zinatoka ukanda huu huko, wakicheza timu za kaskazini, kinachozinguaga siku zote ni washabiki. Mashabiki wanapiga mfataki, mashabiki kelele za umoja zile, mangoma yale, ya lazima kutoka kwenye mchezo. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hiyo ndio mechi ambayo tunategemea tunaweza kupata sare au tukashinda. Lakini kwa jumla mwenendo mzuri, Simba na mwenendo mzuri wa kwenda kwenye robo finali. Sababu Dar es Salaam Simba waga anahitaji point 9. Sasa hivi ana ngapi? Ana 6. Kwa Dar es Salaam akishinda moja kwa na 9. Na sare tukipata tuna 11, Simba anaenda robo finali. Anaenda 10 tunakuwa anaenda robo finali. Robo finali inahitaji mambo mbwembwe nyingi zinaenda mahesabu. Yanga alichofanya yeye alikosea. Mechi ya Dar es Salaam zote, ile mechi ya Dar es Salaam kupoteza ile, hiyo ndio ilimtoa kwenye njia. Kwa hiyo sasa Yanga ili aweze labda kwenda atafute point nje ya Dar es Salaam. Sasa ukimwangalia nani atamfunga? Atamfunga Musalja kwao? Hapana. Atamfunga nani? El Hilal ya Sudani kwa kule Mauritania. Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Yanga mwenyewe ashajua na mashabiki washajua. Wameaga mashindano, ndio maana nguvu kubwa wamepeleka kwenye ligi. Simba anacheza kote kote, huko huku na huku yupo. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi ya Simba Sports Club, asilimia kubwa tunampa Simba ushindi ama sare. Hata kama Yanga atashinda bado safari hana. Yaani ukizungumza ukweli, nafasi hiyo hana. Hata tukisema zile mechi mbili ashinde, ataishia 7 tu. Kwa ujumla katoka katika ramani za klabu bingwa Afrika.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia kwamba shughuli ya kwenda robo finali kwa nyinyi wana ubaya ubwela bado inaendelea, lakini watani zenu Young Africans wanasema hawaendi. Kwa nini unasema hawaendi wakati wao wenyewe gari limewaka, gusa achia twende kwao inafanya kazi hivi sasa?
Hii sinafanya kazi na kucheza na kina Fontaine. Kuna Fontaine kucheza ndio inawaka. Sasa wakutana na wenyewe kule inawaka vipi? Sababu hata kule ndio kule unakutana na majianti wa mpira. Sasa unakutana na Mazembe, wewe hata Mazembe unakutana naye hapa. Yeye mwenyewe anataka achukue point hapa. El Hilal unamfuata kule kwao. Musalja hata kama akija hapa, Musalja hapa anaweza kupata sare au ushindi. Tuweke mechi mbili za Dar es Salaam Yanga ashinde. Ashinde mechi moja, zote mbili. Anaishia na ngapi? Kwa hiyo ataendeje sasa? Mahesabu ya klabu bingwa na shirikisho, nyumbani uwe na pointi 9 kwanza. Alafu usikilizie sasa mikoani, nikienda nje ya nchi nitapata sare au nitapata ushindi. Ndio mahesabu ya klabu bingwa. Ndio maana Simba anaonekana mara nyingi anaenda, maana anachanga zile hesabu. Kwa ile mechi ya hapa ile ya El Hilal na Yanga ndio ilimpotezea ramani. Ile mechi angeshinda. Umeelewa? Na ile moja aliyopata kule na mbili za Dar es Salaam, Yanga angeenda. Kitendo cha kupoteza hapa imempa wakati mgumu Yanga tena.
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi za wikendi ya mwaka 2025, wiki ya kwanza kabisa, manake Tanzania itakuwa ya moto, sio Simba sio Yanga, wote mtakuwa kibaruani.
Ndio maana kupigia hesabu, tuchukulie Yanga ile mechi, basi Yanga ashinde ile mechi. Bado atabaki na 4. Umeona shida hiyo? Wekea tu Yanga ashinde ya Dar es Salaam zote ashinde. Ni vile vile tu. Ya nje, ile ya nje sikapata moja. Za Dar es Salaam ni ngapi? Si mbili. Atakuwa na ngapi? Atakuwa na 7. Tumwekee tu zile zote afanye nini? Za hapa ashinde zote. Si kama leo tulivyokupigia hesabu. Unajua watu wa Yanga wengi sana waende na hesabu. Tuchukulie ashinde goli 10, lakini nafasi yake ni ya pili. Umeona? Umeona basikeli zile za kunolea visu zile. Inapiga kelele, lakini iko pale pale. Ndio Yanga sasa. Nguvu zote alizotumia lakini nafasi ni ya pili ya kwenye ligi. Kwa hiyo kule nako ndio hivyo vinavyokueleza. Nakueleza hivi, Yanga Afrika alipobugi ni Dar es Salaam kupoteza mechi. Meza ya klabu bingwa inabidi kila mtu ushinde kwako.
Nje ufanye kazi ya ziada. Kama simu ambayo Yanga ilihitaji pointi 3 angechukua kwa Mazembe. Ndio mechi ambayo nyumba kule ugenini angeweza kufanya kushinda ili arudishe zile za Dar es Salaam ambazo zimepotea. Simba ameamua kufanyaga hivyo. Alifungwa hapa nyumbani na Raja Casablanca. Akatoka hapa akaenda kumfunga Vipers nyumbani. Alafu akaja akamfunga Vipers hapa. Kwa zile zikaja zika place za huko. Ikawa 6 akaenda. Mbona hesabu sana nakwambia hiyo? Sasa ndio maana nakwambia hivi, ambayo Yanga hesabu ilibidi kwa vipi? Ya Dar es Salaam hapa ilikuwa ameshinda ile mechi iliondoka. Ile na nani? Alivyoenda Kongo ile mechi ilibidi ashinde ili arudishe za Dar es Salaam ambazo zilipoteza. Sio umeelewa mpaka hapo? Atastiki na zile 9. Yanga anaenda ni hesabu tu ndogo. Sasa zile mechi ambayo tulitegemea angeweza kupata pointi 3 ugenini ndio ilikuwa ile. Sasa ile akupata tena pointi 3 akapata pointi 1. Ndio maana karudi nyuma na nakwambia hivi. Hesabu za kwenda klabu bingwa shirikisho kwanza uwe na pointi 9 nyumbani. Yaani ujihakikishie nyumbani. Zile zingine za nje wenyewe kwa wenyewe wanaweza kufungana, wakatoa sare au ukapata pointi 1 unaenda. Sababu zinazoenda ni timu mbili. Sasa Yanga yeye bahati mbaya nyumbani kapoteza pointi 1. Kwa hiyo sasa mtu anayewapa matumaini, awape matumaini. Labda Yanga anaweza kumfunga labda Hilal ya Sudani labda kule ugenini, labda inawezekana. Anaweza kupata ushindi kule akapress za huko. Lakini sasa ukiangalia hesabu zilivyo, yule mmoja ana 9, wa pili ana ngapi? Ana 7. Ana 4. Wa tatu ana ngapi? Ana 2. Wa mwisho na 1. Kwa hiyo kudivert mpaka kule juu ni kazi hiyo.
Lakini mchungaji, unawakatisha sana tamaa Young Africans. Wenyewe wanasema gari lao limewaka, wamejipata, Boka yuko vizuri, Dube anafunga, wanasema anachukua alama 9 zote.
Hujanielewa. Acha biashara kina Boka, yale mashindano ni tofauti yale. Yale mashindano makubwa barani Afrika ni quality tunaenda kukutana nazo. Yaani sio gari limewaka linawaka kwa huko kina nani huko, kina Kagera ndio linawakaga. Sio kule. Kule ni watu ambao wanachukua watu wenye uwezo ambao wamepitiliza. Kivipi? Yanga Afrika ubora ambao alikuwa nao mwaka jana ule ndio ningekwambia Yanga anaweza kapindua, lakini sio ubora wa mwaka huu ambao Yanga wanayo. Alafu na kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Kumbuka kwamba Yanga wanaisababisha wapenzi wazimie kwa matumaini kama unavyoona mtu kamfunga goli 5 ndio wanayahamisha yale wanaenda nayo kwenye klabu bingwa. Sasa timu ikifungwa wanaona kama wameonewa, kumbe hawakujua timu wanayocheza nayo na timu ambayo wanakutana nayo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa kuna wapenzi ambao uwezo wao ni mdogo, anahamisha matokeo haya anayapeleka kwenye klabu bingwa. Kwamba Yanga inatisha, kweli Yanga inatisha sasa, yapeleke kule tupate pointi 3 kule. Mbona ya pointi yazidi? Ila Simba huaga mechi ya kimataifa anajua kucheza kimikakati na hesabu. Kwani Simba anamwini wapi Yanga? Si ndio hapo hapo? Wewe niambie mechi hapa ile imechezwa mpaka dakika 90 zimeisha. Zimeongezwa 7, lakini zimechezwa dakika 8 22 mpaka goli limeingia. Je, Yanga anaweza na mambo? Hawezi, kwa sababu Simba Sports Club ana uzoefu na mechi kubwa kama zile. Ndio maana nikakupigia hesabu hata ile mechi ya nje sisi tulichanganya kwa sababu tulijifunga kwanza. Ya kujifunga wenzao wakapata advantage. Tuwekea hela tusingejifunga, singekuwa 1-1 hivi. Leo tungekuwa na ngapi? Si 7. Ndio haya ninayokueleza mimi hapa kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa. Yanga ukimwambia ligi kama hiyo ndio raha yao. Ligi kama hiyo wanafurahi kweli kweli. Kama hivyo hapo meno mpaka huko. Mtu anashika nafasi ya pili anafurahi. Basi yale matokeo wanayahamisha wanapeleka upande wa pili. Ndio shida tu hiyo Yanga. Na hii tatizo lijaanza leo, tokea zamani. Yanga anaweza kumpiga mtu hapa goli 5, 6, basi wanafurahi. Ukihamisha mechi za kimataifa Yanga anafeli. Simba ndio maana naambiwa robo finali kama nyumbani. Ndio maana nakwambia mechi za weekend mimi nitawapa nafasi Yanga wanashinda. Na hiyo mechi nyingine wanashinda. Je, Yanga ataenda? Hawezi. Hawezi kwenda.
Mnaenda kucheza na Elie Mpanzu, mchezaji ambaye mmemsajili dirisha kubwa mwishoni kabisa, japo kupata nafasi ya kuweza kucheza. Sasa tutaenda kumuona Elie Mpanzu dhidi ya CS Sfaxien Tunisia. Unazungumzaje ujio wake na katika hii mchezo ya kimataifa?
Hizo ndio mechi zake sasa. Zile ile ndio tamtaka kwa sababu anakutana na watu wenye uwezo. Sio mechi za huko za kuangalia. Elie Mpanzu leo kasajiliwa, ngoja nimkomoe. Yaani Elia leo, yaani mtu halali usiku anasema Elia kesho hapiti. Sasa zile mechi zile utakuja kujumjua kwamba Elia ni nani. Ndio mechi zile ambazo zinampaka credit. Na ndio zile ndio zimesababisha tukamsajili Simba. Sio ndio mpaka hapo. Mechi kama zile. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunategemea mechi ya Jumapili Simba kwenda kushinda mechi hiyo. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba inaenda kuchukua alama 3 ama alama 1.
Yote yote alama 3 au 1. Ila tuwezi kurudi patupu. 1 3 tutaunganisha na hizo zilizopo. Alafu mechi ya mwisho tunakuja kumalizana na Constantine hapo.
Ambayo Simba anaenda robo finali ilikuwa na point 10. Kisha yani hesabu ndogo tu.
Vipi mchezo wa FC Bravo? Bravo na wenyewe wameamka kweli kweli, wenyewe hawajawa
Wala yale matokeo sasa tuyaangalie tena. Tunajiangalia sisi. Maana wale walikuwa chini wamepanda juu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni kujipanga, je, mechi inayofuata atashinda ugenini au atapata sare? Akifanya vile akija kumaliza na Bravo hapo nani na Constantine, haina shida. Maana sisi mechi yetu na Bravo, Waswahili kwa Waswahili tukikutana, ni mechi nyepesi tu hiyo. Simba anaweza kashinda hata kule kule. Yeah.
Kwa mnaweza mkapiga ndani nje.
Kule kule ndio wakamfunga. Simba timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora. Kwa hiyo wenyewe wanaenda kucheza na Simba kama wanaenda kucheza na timu kubwa. Kwani hapa alikula ngapi? Bravo.
Pamoja.
Sasa kwa kule kule anaweza akafungwa kule kule au akatoa sare.
Kwa hiyo tutegemea kwamba Simba inakwenda robo finali kwa kishindo.
Yeah.
Kuongoza kundi inawezekana?
Inaweza kuongoza kundi. Sisi tumeongoza kundi mbele ya National, bingwa Afrika. Na kipindi hicho labda mlikuwa bado hamjapenda mpira. Simba aliongoza kundi mbele ya National point 13 nakumbuka, 13 14.
Kuna Livingstone.
Yeye akawa wa pili. Hii ni vitu vidogo sana kwa Simba. Kwa hiyo na watu wanaipa na Simba nafasi ya kuchukua kombe la shirikisho.
Afrika.
Yeah.
Mchungaji, nikushukuru na nikutakia kila laheri kwenye mchezo wenu dhidi ya CS Sfaxien weekend hii.
Asante sana, Mungu awabariki sana.